Tumeguswa sana na tumefanya ziara hii katika nia njema kabisa ya kuona kazi kubwa iliyofanywa na fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, maarufu kama hela za Uviko 19. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nchi nzima kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari katika kuhakikisha watoto wote wanaomaliza darasa la saba mwaka huu 2021 wanapata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilikuwa na upungufu wa madarasa 255 na madarasa yote haya Mheshimiwa Rais ametuletea fedha jumla ya shilingi bilioni 5.1. Tunamshukuru sana sana sana. Na katika madarasa hayo 255, madarasa 129 ilikuwa ni upungufu wa madarasa kwenye jimbo la Ukonga. Na madarasa yote haya 129 fedha zake zimeletwa. Zimeletwa jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 580 na zimeshapokelewa. Leo nimepita kwenye kata tatu, nimekagua shule za sekondari tano katika kuangalia jinsi gani matumizi ya fedha hizi kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Rais. Sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuhakikisha zinatumika kama zilizopangwa, value for money, viwango vya ujenzi na kuhakikisha madarasa yanakamilika kabla ya Disemba 15. Maeneo yote tuliyopita Buyuni, Zavala, Kinyamwezi, Stesheni na hapa Bangulo tumejionea kazi inaenda kwa mujibu wa mpango kazi. Mpango kazi waliojiwekea wenzetu wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam idara ya elimu ya sekondari ni kwamba mpaka kufikia wiki ya tatu mwezi Novemba yawe maboma yamekamilika. Maboma kwa maana ya ujenzi wa madarasa, kufunga lenta na kujenga gebo. Na wengi wako katika hatua wanakaribia hiyo. Shule hii ya Bangulo ni shule mpya, tuliahidi kwenye ilani ya uchaguzi wakati tunaomba kura mwaka 2020. Hakuna shule ya sekondari kuanzia kule stesheni mpaka hapa Bangulo. Kwa shule hii ni shule mpya, ina madarasa manne yaliyokuwa yametengewa fedha kwenye bajeti ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam na madarasa 8 ya Uviko 19. Shule hii utaona mengine kwenye msingi, mengine kwenye lenta kutokana na aina ya eneo lenyewe. Eneo hili ni eneo la bonde, kwa hiyo msingi unajengwa ni mkubwa sana, kifusi kujazwa ni kubwa sana. Nimeona hata barabara ya kufika hapa kuleta vifaa kuna changamoto kubwa, na tumekuja kujionea, hata mkurugenzi alikuwa hapa leo asubuhi na tunawatia moyo. Maeneo yote tuliyopita kazi inafanyika vizuri. Tumewapongeza sana kamati za maendeleo za kata kupitia waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa. Tumekuta kote viongozi wa Chama cha Mapinduzi na umesikia wametuma salamu hapa kwa Mheshimiwa Rais kumshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kuleta maendeleo na kutekeleza ilani ya uchaguzi. Tumekuta viongozi kwa maana ya wakuu wa shule, bodi za shule, mavitu wa bodi za shule kwa maeneo yote tuliyoyakuta wanasimamia kazi za ujenzi. Hiyo inaonyesha wazi kwanza kuna ushirikishwaji na viongozi wanashiriki kwenye ngazi za chini, lakini pili kuna ule wito wa kujitoa kuona kwamba kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ya kutoa fedha na viongozi wa chini wanatambua wajibu wao kusimamia utekelezaji wa miradi hii ya ujenzi wa madarasa haya ya Uviko 19. Kwa kikubwa ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha hizi, kikubwa ni pongezi na shukrani kwa viongozi wenzangu wanaotoa muda wao kusimamia kazi hizi, na wito kwa wanafunzi watapata nafasi kusoma kwenye shule hizi kuweza kujitolea na kusoma kwa bidii, kwa maana hii ndiyo kazi ya serikali ya kuleta maendeleo kwenye sekta ya elimu, lakini wanaopaswa kusoma hasa ni wanafunzi wenyewe watapata nafasi ya kusoma. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.